Mradi huu uishe kwa muda waliopanga na kwa muda waliosaini. Wao wamebakisha miezi michache tu. Leo mwezi wa 9, ina maana imebaki miezi takriban 7.
BMG pamoja daima.
Kwa jina naitwa Rodrick John Ngowe, naibu meya wa jiji la Mwanza na diwani wa kata ya Pamba hapa tulipo. Mimi nafikiri hawa kandarasi hawa ambao wanashughulika na hii miradi yetu ya mikakati ya kimkakati ya wilaya ya Nyamagana wako nyuma ya muda, kwa sababu wanaahidi kwamba mwezi wa 4 mwaka kesho watakuwa wamekamilisha miradi yote mikakati, stendi ya Nyegezi na soko hili la mjini kati. Mimi nafikiri nitoe wito sasa kwa wakandarasi hao. Hawa wakandarasi wanatakiwa wajitathmini, waongeze spidi ili miradi hii iende kuisha kwa wakati. Kwa sababu mimi ninachoangalia hapa, wanasema mradi wa Nyegezi uko 55%. Huu hapa wa soko kuu uko 45%. Siku zilizobaki ni chache. Mwaka kesho mwezi wa 4 sio mbali. Ukiangalia miradi mizima inavyoendelea kujengwa iko nyuma ya muda. Mimi nitoe rai kwao, wahakikishe wanaongeza spidi. Wanasema hapa kuna upungufu wa nondo ambazo walikuwa wanatarajia kutumia hapo Mwanza hazipatikani. Sasa wafanye juu chini, wahakikishe wanazipata mahali pengine popote, kama ni Dar es Salaam, kama ni Tanga, kwenye viwanda waende wakatoe oda. Hii sisi nafikiri kama halmashauri ya jiji hatuwezi kujua wanataka watoe nondo wapi. Sisi tunataka mradi huu uishe kwa muda waliopanga na kwa muda waliosaini. Wao wamebakisha miezi michache tu. Leo mwezi wa 9, ina maana imebaki miezi takriban 7. Miezi 7 kwa kazi iliyobaki hii haiwezi kukamilika. Sasa hatutaki kwenda kuwapaka kwa mgongo wa chupa tu kwamba sasa wanaenda vizuri, haiwezekani. Lazima sasa tukae kama madiwani, baraza zima la madiwani, tutakuwa sasa karibu kila wiki tutakuwa tunafanya ziara kuja kukagua tuone kama wanachofanya kweli kinaendana na wakati walioahidi. Kwa kasi hii kwa kweli hatujaridhika nayo. Sisi tumepokea, tunaenda kukaa tena, tunajadili, tutarudi tena kuwauliza, tuone hizi spidi wanazotuahidi baada ya mwezi mmoja, tuone kama zinafanana na maelezo yao. Kwa hiyo maelezo haya yako kidogo nyuma ya wakati kama wanavyoahidi wao, kwa sababu mwezi juzi, mwezi jana walikuwa 45% kule Nyegezi, leo wanasema wako 55. Sasa ina maana tena walikuwa 47, sio 45, 47 ukijumlisha na asilimia zile 7 walizoongeza, imeongezeka floor moja tu. Sasa ile floor moja haiwezi kwenda na miezi hii iliyobaki tunayoiona. Kwa hiyo lazima tuhakikishe sasa hawa sio wa kuacha hivi hivi. Lazima sasa tuanze kuwafuatilia hatua kwa hatua, twende tujue kinachofanyika kwenye maneno kinafanana kwenye karatasi na kwenye uhalisia.
Naitwa Alphonse Francis, ni diwani wa kata ya Maina, nami nimekuwa miongoni mwa madiwani waliopata nafasi ya kutembelea miradi hii ya kimkakati. Lengo la serikali kuanzisha miradi hii ya kimkakati ni kwamba isaidie kuongeza kipato cha halmashauri zetu. Sasa kwa spidi hii ambayo wakandarasi wanakwenda nayo, ni kweli ukweli kabisa ni lazima tuwasimamie wafanye kazi usiku na mchana ili kuweza lengo la serikali litimie. Sasa mimi rai yangu kwa wakandarasi hawa ni lazima wafanye kazi kama mkataba ulivyosema. Mkataba umesema ni mwaka mmoja na miezi kadhaa. Lazima ifike mahali mwezi wa 4 wahakikishe wanakabidhi mradi huu, ili sasa mradi huu uanze kufanya kazi, serikali ianze kupata mapato, kwa sababu mradi huu ni mradi wa kimkakati na ni mradi ambao umegharimu pesa nyingi sana. Kwa hiyo ukitoa pesa nyingi kama hizo, maana yake unatarajia kupata mafao mazuri kwa haraka sana. Sasa kwa namna hii, kwa spidi ambayo tumeiona, kiukweli spidi hii ni ndogo sana. Sasa sisi kama madiwani tunakwenda kukaa kwenye full council tuweze kuwashauri wataalamu watusaidie kuona namna gani bora ya kuweza kuongeza nguvu kubwa ili mradi huu ukamilike kwa wakati.
Kwa majina naitwa Charles Maro Nyamasiriri, diwani wa kata ya Samiro katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Leo tumepata fursa baraza la madiwani kutembelea miradi mikakati katika halmashauri yetu ya jiji. Tumetembelea mradi wa stendi ya Nyegezi ambao unaendelea kujengwa na mkandarasi. Kiukweli tumeona mradi unaendelea vizuri na kwa maelezo ya mkandarasi mradi umefikia 56%. Lakini kiuhalisia ukiangalia muda ambao mkandarasi ameshakaa site na muda ambao bado na kazi ambazo hazipo, kwa kweli inawezekana Kabla ya kipindi alichokisema ikawa bado hajakamilisha mradi. Lakini mimi nitoe wito kwa mkandarasi huyu, maana yeye amesema mwaka kesho mwezi wa 4 anatakiwa kuwa amekamilisha mradi. Hofu yangu ni kwamba huu mradi usije ukachelewa ukasababisha halmashauri tukaendelea kukosa mapato kwa sababu zisizokuwa za msingi. Nitoe rai kwa mkandarasi huyu ahakikishe kwamba kama ambavyo amelieleza baraza letu la madiwani ambalo tumetembelea mradi huo, ahakikishe kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati na sio vinginevyo. Manake sisi kama halmashauri tunategemea sana mradi huu kwa ajili ya vyanzo vya ndani vya mapato. Kwa hiyo ni matarajio yangu sasa tutoe rai kwa huyu mkandarasi aongeze spidi, awe na labor charge wengi, awe na mafundi wengi ili aweze kuendana na muda. Asipofanya hivyo, tuna mashaka kabisa inawezekana asifikie malengo yale ya mwezi wa 4 kuwa mradi huu umekamilika. Kiuhalisia, mwandishi wa habari, mradi ule ukiuona, kujenga structure ni jambo lingine, lakini ukienda kwenye finishing pale ndipo muda mwingi unatumika na ndio kazi kubwa sana ambayo inaenda kufanyika. Kwa hiyo tutoe wito kwake kwamba hakikisha anaongeza spidi, ikiwezekana afanye kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba kazi hii inakwenda kukamilika kama ambavyo ameahidi mbele ya baraza la madiwani ambalo leo tumefika kwa ajili ya kukagua mradi mkakati wa halmashauri ya jiji la Mwanza.
Kwa majina naitwa Mhandisi Henry Joseph Chondo, ni mhandisi mshauri kutoka OGM Consultants, ndiye msimamizi wa hii miradi ya soko kuu la mjini kati Mwanza na stendi ya mabasi ya Nyegezi. Miradi yote miwili imeanza tarehe 19 mwezi wa 10 2020 na inategemea kumalizika tarehe 18 mwezi wa 4 2022. Mradi wa stendi unagharimu bilioni 15.885 na mradi wa soko kuu unagharimu bilioni 20.7. Mpaka sasa mradi wa stendi umefikia asilimia 56 na mradi wa soko kuu umefikia asilimia 44. Kwa changamoto iliyoko kwa sasa hivi, kulikuwa kuna changamoto kidogo ya nondo ambazo ni Y20. Supplier wa Mwanza alikuwa anashindwa kuproduce hizo nondo zinazotakiwa. Kwa hiyo mkandarasi ametoa ahadi kwamba mwishoni mwa wiki hii nondo zitaanza kuingia kutoka Dar es Salaam ambazo zitaendeleza kazi yetu kwa ufanisi na uharaka unaotakiwa. Hii miradi yetu sana sana huu wa soko, changamoto kubwa iliyokuwepo ilikuwa ni maji ya chini kwenye msingi. Ilikuwa kuna changamoto kubwa sana ya maji ambayo ilitumia muda mrefu zaidi kwenye kufanya kazi kwa ufanisi, kwani sehemu yenye maji usipofanya kwa ufanisi maana yake jengo letu litakuja kuanguka mwisho wa siku. Kwa hiyo ilituchukua muda mrefu zaidi kujenga msingi wetu mpaka kufikia hapa tulipo. Mpaka sasa basement imeshaisha kwa asilimia zaidi ya 50, ground floor imeshaisha asilimia 100 na first floor wameshamaliza kwa asilimia 20 na kazi inaendelea. Kazi inayofuata sasa hivi ni kuendelea umwagaji wa zege kwa ajili ya first floor na usukaji wa nguzo za kwenda kushikilia paa la soko letu.
BMG, pamoja daima.